受伤还要吃。
你受伤了？
Haya mtazamaji, tumeanza nyuma hapa kidogo ili tuweze kwenda sambamba, twende vizuri. Kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia tamthilia hii, ni matumaini yangu kabisa ya kwamba unaelewa nini kinachoendelea, na hasa uwezo wa Miss Ma, kile ambacho mara kwa mara huwa anaona katika macho yake kila anapokaa na mtu au kumgusa mtu kwa namna fulani.
我 先帮你把这。
Leo basi akiwa anafungua mkono wa kijana huyu, kuna kitu akaona. Binti alikumbuka kitu ambacho aliwahi kuona wakati alipomgusa baba yake. Kuna mtu ambaye aliondoa oxygen wakati baba yake akiwa ICU.
怎么了？
Na sasa mkono unaonesha una alama ya namna hiyo hiyo. Kijana anashangazwa, anamuuliza vipi, mbona umeshtuka? Ni nini kinachoendelea?
你不要碰我！
Basi binti akamwambia, wewe vipi, usiniguse wewe. Tena usinisogelee.
你能告诉我发生什么事了吗？
Mbona sikuelewi kitu gani kinaendelea mpenzi wangu?
去哪儿啊？
We vipi, mbona unaondoka? Kitu gani kinaendelea?
不要跟着我！
Nimekwambia niache huko tena, usinizoee, usinisogelee. Binti ameshakuwa mkali, amekuwa mbogo unaambiwa. Lakini Kai, nieleze nini kinachoendelea, unaweza ukanielezea?
跟着我了！
Nishakwambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Sikutaki tena.
夏雨欣，让我一个人静静。
Xiao Xing, nimeshakwambia kuanzia leo mimi na wewe hatuna ukaribu wowote tena na sio wapenzi. Akaita Kai, we Kai. Ni ngumu sana kujua yaliyomo moyoni mwa mtu. Moyo wa mtu ni kichaka. Ikiwa kama basi Xiao Shang atakujaga kumuua baba yake na Kai, nini tena kingine unaweza ukaongea hapo? Basi maana yake ni kwamba Kai ameshagundua kwamba huyu jamaa bado pia si mtu mwema, kwa maana ya jinsi ambavyo anamuona. Kwa nini alimuona katika vision? Alimuona katika picha ambayo inaonyesha wazi kabisa baba yake atadhurika na huyo jamaa. Sasa nasema kwa nini iwe ni yeye? Maana yake sasa ile alama ambayo iko kama kipepeo kwenye mkono wake, hilo jeraha lililobaki, kovu hilo, ilitokea kwamba mimi nililiona wakati nilipomgusa baba.
概率太不会是夏雨欣。
Sasa itakuwaje ni Xiao Sheng jamani? Kwa nini hatima yangu inakuwa namna hii?
我才刚刚决定要交出自己的真心，
Basi wakati wanazungumza akasema, nilidhani kwamba ningeweza kumpenda yeye na moyo wangu ulikuwa umeshafunguka kwa ajili yake yeye, lakini kumbe ndio mtu ambaye anakuja kummaliza baba. Hapana, siwezi kuwa naye tena.
这绝对不可能。
Lakini inawezekana vipi jamani? Moyo wake ulikuwa ukiuma sana. Binti anasema jamani, lile jeraha ni yeye kabisa, na jeraha lile linafanana vile vile, nifanyeje mimi? Analia, mvua inanyesha, amelowana, lakini binti hataki kujua anakokwenda ni wapi, sisi hatuelewi. Kwa nini Xiao Shang naye pia hakuendelea kumfukuzia? Kwa nini hakumkimbilia? Unaweza kuona binti alikuwa katika hali mbaya sana. Na hii ndio sasa wanasemaga kuchanganya mambo ya mapenzi na kazi na kuwa tabu kidogo. Sasa tazama sasa, watawezaje kufanya kazi namna hiyo? Basi kijana alikuja asubuhi asubuhi mapema. Mwambie Miss Kai, uko sawa kweli?
谢谢医生。
Asante sana dokta.
啊，不客气。医生，医生，他没事吧？
Hebu nikuulize, vipi anaendeleaje? Ani uchovu tu, yuko sawa kabisa. Akipumzika atakaa vizuri zaidi.
可爱。
医生说了，我没事。
Kama dokta alivyokuambia, mimi niko sawa. Na hata hivyo sasa hivi nimechoka sana. Hebu nenda tu, nataka nipumzike. Umewahi kuwa katika hali ambapo unampenda sana mtu wako au mpenzi wako, na kuna muda inaonekana umefanya kosa alafu wewe hujui umefanya kosa gani? Sasa amenuniwa. Hali ilivyo ni kwamba binti hamuamini tena. Alafu sasa yeye ajui alichokosea. Walikuwa wanakula dina yao vizuri, wanajiandaa kupika, wanapika pamoja. Kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri. Sasa imekuwaje tu ghafla tena hawaongei vizuri? Kwa hiyo kijana yuko njia panda. Inaitwa Love is Fate. Kazi yoyote ambayo basi mimi nakuletea mtazamaji, inakuwa ni nzuri kwa sababu niko katika ushirika mkubwa kabisa na makampuni ya hawa jamaa. Kwa hiyo wananipa kazi bora, nachagua mwenyewe Na mimi nakuletea kazi ikiwa legit, ikiwa clear, ikiwa HD. Kwa hiyo unaipata ikiwa fresh kabisa. Sasa amekuja hapo shemeji yake.
哎，等等，
Mwambie wewe vipi, mbona unaondoka? Hebu subiri kwanza.
你怎么
Hebu nikuulize, mbona unaondoka ghafla ghafla tena?
他现在应该最不想见到的人。
Nafikiri wewe labda ndo mtu atataka kukuona. Mimi hahitaji hata kuniona, na ndo ilivyoishia huko ndani.
吵架了？
Hamjagombana kweli nyinyi? Sema hapana, kila kitu kiko sawa. Hebu nenda umuangalie, kuwa naye karibu. Kijana sasa steam zote zimekata. Hajui alichokosa. Huku binti naye na mawazo kweli kweli. Anajaribu kupata ile picha vizuri. Alijiona wakati alipokuwa mtoto mdogo. Kipindi hicho pana kijana mdogo ambaye basi kijana huyu walikuwa wamekuwa pamoja, yani ni kama kijana wa utotoni mwake ambaye walikuwa marafiki. Lakini wapo katika makazi ambayo unaweza kuona ni vurumai tupo.
你感觉怎么样？
Dada, unajisikiaje?
我想
Mwambie mimi najisikia kizunguzungu, nahitaji maji. Wanaitana kaka na dada.
找水喝，
Basi sawa, naenda kukuletea maji.
把逃出去。
Nitafanya vyovyote vile niweze kutoroka hapa nikutafutie maji dada. Dada mtu anasema sawa. Sasa namtazama katika macho yake ile kumbukumbu, akikaa akiangalia hivi ni kama anasikia huyo anayemuita ndiye. Sasa unaweza kuona sura inayomjia ni kama vile inataka kuja kama Shayu Shang. Sasa anashangaa, huyu anaongea na nani?
哎，没 事吧？
Kumbe Shayu Shang yuko hapo. Ni kama sasa alikuwa anasikia sauti ya kuwa anajua ni nani kwa uhakika, lakini baadaye sura tunaiona sasa kumbe ni Mr. Han.
可爱，你醒了。
怎么是你啊？
当然是我了，不然你希望是谁啊？来，可爱。哎，可爱，你忘了，以前你有病的时候都是我来照顾你的。
Sasa namwambia Kai, hivi unakumbuka kwamba mara ya mwisho mimi na wewe tumekuwaga karibu kiasi kwamba wewe wakati unaugua mimi ndo mtu pekee ambaye nimekuwaga na kuuguza?
可爱，刚才你在梦里说小哥哥，
Ni nani ambaye umemuona katika ndoto ukawa unamuita mdogo wako mara unaita kaka?
没有谁，
Sijaona mtu yoyote.
只是
Ni kwamba tu ni kama vile kuna vikumbukumbu vya utotoni vilikuwa
小时候的一个玩。
啊，久了。
vinanirudia. Unaona sasa? Mimi nimekujua wewe kwa muda mrefu.
哦，你小
Sijawahi kukuona ukiwa katika hali kama hiyo. Na sijawahi kukuona ukiwa na rafiki wa utotoni.
你能别问那么多吗？
Hivi unaweza kuacha kuniuliza uliza maswali mengi?
好，
Akasema sawa. Sasa mimi nashangaga wa China. Yaani huyu sasa alizunguka tu kwenye mvua, si kusema alianguka. Hiyo iliyofungwa huko kwenye kipaji chake cha uso ni nini sasa? Yaani kulikuwa kuna haja gani ya kufungwa bandage ndo tujue anaumwa?
妈，
Hawa jamaa nao wanatuzinguaga sana. Yaani hiyo plaster ni ya nini sasa?
别了。
Basi hivi ni vituko tu. Haya, sasa angalia. Kaletewa dawa pale.
夏哥了，
Nimekuletea dawa, nimepewa na Shayu Shang.
忘了。
Amesema itakusaidia hii. Mwambie sijamuomba, sitaki. Sun Shan akashangaa sana. Basi pale pale Mr. Han naye akakazia.
这里马总
Ondoa, si umeshasikia amesema hataki, ondoa, mimi niko hapa nitamwangalia.
马总，那你好好休息。
Haya basi sawa Miss Ma, lakini basi ingekuwa vizuri ungekula hata chakula kidogo. Haya sawa.
刚才是你一直在照顾我。
Ni wewe ambaye ulikuwa hapa karibu na mimi muda mfupi uliopita. Kijana akasema ulidhani ni nani mwingine kama sio mie? Wakati wanaendelea kupiga story akamwambia lakini Kai, hebu nikuulize.
算朋友一场，
Unajua hata na mimi na wewe si ni marafiki wa muda mrefu, si ndio?
要不
Hata wakati nikiwa naumwa ulikuwa ukinisaidia.
什么事儿？
Sun Shan ni mtu mko pamoja hapa, hamjawahi kuwa na shida yoyote.
人高手
Sikuona kama kulikuwa kuna umuhimu wa wewe kumuonesha hutaki chakula chake. Na unajua kwamba umepata homa kwa sababu umekaa kwenye mvua, si ndio? Hebu kula basi.
休息吧。
不行。
Akamwambia sikia nikwambie, hebu niache nikae peke yangu, wewe nenda tu. Akamwambia hapana, siwezi nikakuacha peke yako. Kama unataka mimi nikulishe basi kula peke yako. Binti akawa anajivuta na kaa peke yake ili kusudi aanze kupata chakula.
可爱啊可爱，
Moyoni kijana anasema Kai Kai.
Wewe unatakaje? Yaani mimi nafikiri itakuwa ni rahisi mimi kukuacha wewe, yani niachane tu na wewe kirahisi. Kwa kadri nitakavyoendelea kuishi, nitaendelea kuwa karibu na wewe.
我不管，
哪怕有全，
Yani vyovyote itakavyokuwa lazima nipambane mpaka mwisho.
因为
Kijana amejiapiza, anasema nafanya hivyo kwa sababu wewe tu ndo mtu pekee ambaye nahitaji kuwa naye. Mapenzi ni mimi na wewe. Naomba tafadhali mtazamaji support YouTube channel yangu mpya inaitwa Mr. Lukindo. Naenda kwenye YouTube andika Mr. Lukindo, search tu utaiona itakuja ya kwanza Mr.
时刻。
Lukindo. Kama nikisema Mr. Lukindo hivi na kuchanganya unashindwa kuiandika na kuipata, hebu fanya hivi, ingia katika, nenda kwenye sehemu ya comments hapo chini utaona kuna link ya WhatsApp.
看你到底死。
Ni grupu jipya nimelianzisha. Ndani ya grupu hilo nimekuwa nikiweka linki za hiyo YouTube channel. Itakuwa rahisi sana wewe kuipata channel yangu hiyo ya YouTube. Haya, sasa angalia huku kijana naye kazi haziendi. Kawa mgonjwa kabisa. Anasema sasa kule nani anayemwangalia sasa?
哥，你是不是一天没吃饭了？你想吃？
Hivi unajua kama siku nzima umeshinda hujala chochote wewe? Anamwambia wewe niache hata kama sijala chochote mimi sitaki kula.
行了，不用你
Hebu kwa nini unakuwa na wasiwasi? Kwa hiyo usipoenda kumuona itakuwaje?
是人献殷勤。
Kuna watu kibao wataenda kumuona hata usipoenda wewe.
走的时候，
Alafu pia nilipokuwa naondoka, Mr. Han alikuwepo pale ndani.
看，你有没有发现我每天带的花都不一样？这每天房间里换不同的花，心情会好一点。这病啊，
Nimekuletea maua mazuri sana ambayo na hakika yatakufanya uwe katika mood nzuri zaidi na yatakuwa na harufu nzuri itakayobakia hapa ndani.
藏的寓意，你能猜出来今天我们的主题是什么吗？看，
啊，
Wakati binti anaitwa alikuwa mbali kimawazo. Sasa anaulizwa vipi? Anasema I said nimekusikia, ni maua mazuri sana.
看，
Lakini yuko mbali sana kimawazo.
这么
Sasa akamuuliza, hebu nikuulize.
我特意空运过来的，
Tulipoenda Thailand pamoja, unakumbuka ile restaurant tuliyokuwa pamoja?
你尝尝。
Tulikula kitu kama hiki.
啊，
Akamwambia leo sijisikii kula chakula chochote.
实在是没什么胃口。
Na hata sina appetite, asante.
你心意啊，
Asante sana.
你还是在为 JR 入住率低的事情在发，
Au labda pengine hofu yako ni kuhusiana na mauzo ambayo kwa sasa yameshuka hapa hotelini.
董事会催得很紧。
Nafikiri pia board leo ilikuwa ikijadili na wameonesha hasira yao juu ya nini kinachoendelea.
已经坚持到了现在，怎么
Nafikiri nitapata majibu tu ya nini kifanyike. Naomba tusiendelee kujadili sana.
也是为了酒店的长远利益来考虑。
Na chochote ninachofanya hapa kuhusiana na mambo ya kutaka kuboresha na nini ni kwa ajili ya manufaa ya muda mrefu.
觉得现是要把
Kwa hiyo mimi kipaumbele changu sasa ni huduma bora kabisa na hoteli bora zaidi ambayo ni JR mpya itakayokuja.
啊这样，
Na unaonaje je, labda pengine hebu andaa press release, andaa taarifa kwa ajili ya vyombo vya habari.
关稿也做成。
Taarifa ambayo itakuwa ni bora na itakaweza kupeleka mtazamo wetu na nini ambacho tunatarajia kukifanya ili jamii ifahamu nini ambacho tunatazamia kuja kukifanya katika hoteli hii.
决定的每
Kumwambia nitafanya hivyo.
哎呀，这个马可爱啊，跟
Kai, hebu ukimwangalia yeye pamoja na watoto wake na baba yake ni kama wanafanana hivi.
降级来招揽客人的，
Lakini sasa huyo kidogo binti ana mambo yake tofauti kidogo.
还主动要求升级的，他会不会经营酒店？
Tunajifunza vitu vingi sana kutokana na maamuzi yake.
咱们翻盘的机会到了。
那需要我做点什么？
你能做什么？你不过是又是把什么上课记录啊、财务资料偷偷爆料给香港的小报，是吧？那管什么用？虽然这次他的花边新闻
Ni mengi ambayo naweza nikakwambia kwa historia jinsi ninavyomjua baba yake.
没有进，
Ni mtu ambaye ana ujuzi mzuri na yuko vizuri sana katika swala la biashara.
可这
Ni mzee ambaye ndo ameanzisha hii hoteli tangu chini msingi kabisa. Na mimi nimeshirikiana naye katika baadhi ya vitu. Ni mtu ambaye siwezi kumfananisha na mtu mwingine, na huyu binti yake wanafanana kabisa. Hiki ndio chumba ambacho huyu baba sasa ambaye ndo baba yake mzazi kabisa na Miss Makaya amelazwa. Unaweza kuona Mr. Song leo alikuja mpaka katika hiki chumba.
大哥
Big brother,
还好吧？我来看你来了。
unaendeleaje? Nimekuja kukusalimu. Wakati unazungumza hapo, akamwambia wewe ni kaka yangu.
大哥，你一直罩着我，
Umekuwa ukinisaidia sana siku za nyuma huko.
现在
Na sasa hivi sasa umelala hapa kitandani.
你还罩着我。
Nisemeje sasa? Wakati anazungumza akasema Kwa nini najisikia kana kwamba mambo yanakwenda mwishoni? Kafikiria, akasema nakubali kwamba mimi siwezi kuwa mzuri kama ulivyo wewe.
啊，
Siwezi kufanya vizuri katika biashara kama jinsi unavyofanya wewe. Lakini sina watoto wazuri wanaojua biashara. Yaani bahati hiyo sina kukuzidi.
你说呢？
Au wewe unaonaje?
你就比如，你现在已经，可我这，
Kwa mfano, wewe sasa hivi si umelala hapa? Lakini mimi bado nimesimama. Akasema kila mmoja hakika ana bahati yake. Bila shaka kaka, ninatumai kuwa siku moja utainuka tena.
你也许会，可那是哪一天呢？
Lakini hiyo siku ni ipi basi?
关键是等你醒过来，
Swala ni kwamba kama siku hiyo itakuwa basi utaamka kweli, nina imani kwamba mambo yatakuwa tofauti kabisa. Kaka usijali.
老天爷是公，
Mungu ni mwema. Kidogo tena tunamwona anapanda juu ya kitanda. Kwa kuwa umelala hapa, nitakusaidia kaka.
我会帮你
Nitakusaidia kuandaa na kupanga kila kitu. Kisha tunamwona ni kama anamfunika funika zaidi. Alafu anasema basi lala hapo salama. Wachina wanajua kuturusha roho hao. Jamaa alikuwa anapanda kama ndo anaenda kummalizia hivi. Baada ya kusema yote akaamua kuondoka zake. Mambo hayo mtazamaji. Hatimaye basi unaweza kuona panakucha vizuri. Ni siku nyingine kabisa. Kidogo basi ripoti imekuja au kuna reporters wako kibao wanahitaji kuongea na sisi.
让马总先走。
Basi kama vipi Miss Ma, nenda kazungumze nao.
哎，那不是宋总吗？
宋总，宋总，宋总，找机会，
宋总，宋总，宋总。
Waandishi wa habari walitaka kupata mengi kutoka kwa Mr. Song.
相信马总会解决好。
Nina hakika kuwa Miss Ma atapata ufumbuzi juu ya jambo hili.
酒店的管理经验，对吗？
Lakini atawezaje kupata ufumbuzi wa jambo hili ikiwa basi hana uzoefu wa kutosha?
你这样提问非常，
Mbona mnaniuliza maswali yasiyostahili?
你已经违背了，
Nadhani sasa kama ikiwa mnazungumza hivi ni kama mnaenda kinyume na taaluma zenu.
我无可奉告。
Yale yaliyojitokeza ama atakayoyafanya Miss Ma, hayo ni mambo binafsi kabisa ambayo siwezi kuingilia kuyazungumzia. Yeye anamhusu yeye kama yeye. Mr. Song, Mr. Song, nilikuwa na swali hapa, Mr. Song. Kila mtu kaongea pale, we mzee akasepa zake. Habari zinazoandikwa kwenye magazeti zinawafikia wale wenye share zao katika ile hoteli. Hao ndo wanaitwa ma stakeholders wenyewe. Mwamba mmoja akavuta simu.
喂，
Hey, Mr. Zhao.
怎么会突然把事情闹这么？
Mbona ghafla mambo yanataka kuwa makubwa tena? Kwa nini unasema yatakuwa makubwa? Wewe washa TV yako ujione hapo.
不肯降级的后果。
So wewe si nilikwambia mimi yule mama huyu mwanadada Miss Ma alikataa kufuata tulivyomwambia sisi. Sasa washa TV ujione. Yaonesha kabisa hisa zetu nazo zitashuka, zitaporomoka.
我看那个马可爱的能力也挺强。
Lakini ninavyojua mimi huyu dada ni mtu mwenye uwezo. Kinachomsaidia ni akili alionayo. Hapana, nisikilize kwa makini.
去陪葬吧。
Labda pengine wewe ndo hujajua, usikubali kwenda chini na yule binti mpuuzi.
别再让他抓着把柄。
Kama ukiruhusu hilo lijitokeze, manake umekubali kupata hasara. Mwamba huku anaua, unaambiwa.
当然，JR
Lakini pia ikiwa JR itakuwa yetu sisi, tutaimiliki. Kwa nini uwe na shaka kwamba tutapata faida?
今天我请他
Wakaitana wenyewe kwenye vikao vyao private.
商量一下。
Jamani, nimewaita hapa ili tuweze kujadili jambo. Ehe, tuambie unataka kusemaje kaka?
是啊，
Ni ukweli nimewaita hapa kulingana na hali ilivyo sasa hivi ya kibiashara pale JR, kuna skendo nyingi sana.
现 在JR 的情况一波，我相信大家也知道了。
Nina imani wote mnafahamu, si ndio? Sasa kama tukiendelea namna hii, huenda labda JR ni hoteli itakayofilisika. Ikiwa basi hisa zetu zitapotea kirahisi namna hiyo, ina maana tumepata hasara tuliyoitaka wenyewe. Lazima tuchukue tahadhari haraka. Mimi nafikiri ingekuwa vizuri kama mtumbwi huu unavuja tushuke, au nyinyi mnasemaje?
老马总面子不是。
Mmoja akasema, jamani, tungempa tu yule binti muda, huenda atafanya vizuri. Hili ni jambo ambalo ni la kuriski biashara yetu jamani. Tusilichukulie kikawaida.
再不听
Nisikilizeni niwaambie.
JR 迟早破产。
Mimi nimeshawaambia kwa jinsi ninavyoona dalili si nzuri hizi, tutafilisika.
确实太不像话了。可目
Hakika hiki mnachozungumza hata mimi mwenyewe siwezi kuamini.
你手也
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kama tutauza share zetu tutajipatia fedha nyingi kwamba tunaweza kuanzisha biashara nyingine.
啊，是越来越低。
Nyinyi hamuoni kama hisa za hoteli hii zinashuka kila uchao?
会赔给
Zinaporomoka tu. Sasa mwishowe tutabaki hatuna chochote.
哎，张宁，你是不是有什么办法？
Zhang Ning, wewe una wazo gani kwani?
大家想想看，最大
Sasa mmeuliza vizuri. Kwa kuwa sasa hivi sisi ndio mashareholder wakubwa, Mr. Song tayari yeye yuko upande salama.
赢才
Ikiwa Mr. Song yuko upande salama, pengine yeye anaweza kuiokoa ama kuiweka hoteli hii katika nafasi nzuri. Lakini sisi ni wafanyabiashara wenye uzoefu.
如果我们
Yule ni binti mdogo ambaye hawezi kuwa na uzoefu hata kumlinganisha na Mr.
这样，
Song au baba yake mzazi.
哎，张宁，
Zhang Ning, mbona unazunguka sana?
认为这
Sisi hata tukifikiria vile unavyotaka kusema, hatuipati picha kamili.
可只是老马总一手创。
Hii ni hoteli iliyogunduliwa na baba yake mwenyewe. Yeye ni mfanyabiashara ambaye amerithi kutoka kwa baba yake. Sasa hawa wakina Song wanaingiaje hapa?
现在
Basi akasema sasa ili tuweze kuilinda biashara hii na faida yetu, inabidi tumweke Mr. Song kuwa in charge, kuwa mwenyekiti wa ile hoteli.
我没问题。
Mimi sina tatizo. Basi sawa, na mimi sina tatizo. Mwanamama naye akakubali.
行，
Na mimi na yule jamaa naye akakubali. Na mimi huku nimekataa. Basi ni kusema mtazamaji, hii ndio board of directors.
干杯！
Yani ukisikia kampuni inafunguliwa inakuwa na mmiliki zaidi ya mmoja. Hawa ni wamiliki pia wa ile hoteli, lakini wao wameweka pesa. Umeelewa mtazamaji? Sasa wote wamekubaliana kwamba kampuni itoke mikononi mwa huyu binti iende mikononi mwa huyo mjomba wake ambaye anaitwa Mr. Song. Huyu hapo.
有事吗？
Hawa sasa wakisema na wakapiga kura wakavote, wakasema hatumtaki binti, wote wakasema hivyo. Binti anatoka kwenye kiti chake, umiliki wa hoteli unakuwa wa mtu mwingine.
马总，你是不是应该给我们一个交代？
Jamani, tumekuja hapa tungehitaji maelezo kidogo. Ingawa tumechelewa, lakini tunahitaji maelezo kidogo.
当然了，
Jamani, bila shaka mko hapa, naamini wote mna jambo muhimu ambalo mngeweza kufanya, lakini mmekuja kunisikiliza.
相信。
Nyinyi ndio watu muhimu, ndio wawekezaji. Na tunashukuru kwamba Mr. Song pia yuko hapa.
你想到的办法，
Haya, sisi tumeshapata ufumbuzi. Tunapenda wazo lako, lakini kulingana na hali ilivyo tunaona tutapata hasara.
海成这海风刮来的。
Kufanya biashara ya hoteli si kama kupanda miti tu kwamba itaota alafu matunda yataanza kudondoka.
问问老马总。
Labda pengine nikwambie, ungemuuliza baba yako yeye alikuwa anaendeshaje biashara. Hii sio kama pati ya watoto kuchezea balloon. Walianza kumdhihaki pale.
几位
Jamani, nyinyi watu mnajaribu kusemaje? Mbona kama mnaitumia hali hii ya sasa kibiashara kuifanya kama kikwazo?
让马总去
Hebu tumwache binti afanye kazi yake, anafanya vizuri.
到股东大会。
Kama ikiwa hamna cha kusema, tungeondoka tukapumzike.
啊，马总。
Hebu tuwaambie kitu kimoja. Huyu binti amesisitiza kufanya maboresho ya biashara ya hoteli hii. Basi ni mzozo unaambiwa kuvutana kuvutana. Ni nani mwingine atakutafsiria vile ambavyo natafsiri mimi? Ni nani mwingine atakusimulia ufurahi kama vile unasikia kutoka kwangu? Mimi jina langu naitwa Michael Lukindo Mr. Informer, na napatikana kwenye YouTube channel zaidi ya moja. Unanipata kwenye YouTube inaitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Unanipata kwenye YouTube channel inaitwa ya Lukindo, na unanipata kwenye YouTube channel nyingine mpya inaitwa Mr. Lukindo. Hakikisha mtazamaji basi una subscribe katika channel zangu zote hizo ili tuweze kupata uhondo. Kila unakokwenda ni raha tu. Burudani lazima iendelee. Popote pale ulipo, tafadhali hakikisha unaweka komenti yako hapo. Na kingine ambacho nakukumbusha mtazamaji, hivi sasa nimeweka grupu la WhatsApp, nimeweka linki mpya ambayo linki hii basi mtazamaji itakusaidia wewe kuzipata taarifa kutoka kwangu, mambo mbalimbali yanayonihusu mimi mwenyewe, lakini vile ambavyo navifanya, yani kama tamthilia mbalimbali na burudani ambayo inakujia kila wakati. Basi jiunge, nimeweka linki katika sehemu ya comment, nimeipini juu hapo kwenye comments hapo chini, wala huna haja ya kutafuta. Wewe angalia comment ya kwanza ambayo nimeipini juu kabisa. Nimeandika join WhatsApp group, nimeandika hivyo kwa maneno ya Kiingereza. Lakini vile vile basi kuna kitu hapa kinaendelea. Lakini vile vile unaweza basi utaona katika hiyo link ambayo nimeiweka, nimeandika join WhatsApp group, nimeweka linki, utaona ina kama maandishi fulani yaliyokuwa bolded kwa rangi ya kijani kama sio blue. Basi wewe unaweza ukaclick hapo ukajoin group moja kwa moja, na ndani ya group hilo la WhatsApp mtazamaji, ndani yake basi utakutana na links zote yani ambazo zinahusiana na YouTube channel zangu, hutapotea njia. Sio yale mambo ya kwanza kusearch mara tena umetokezea upande wa pili, umekutana na channel inafanana na jina nililolitaja, mara tena umesubscribe mali ambapo sipo.
Mambo ya kupotea njia hakuna. Mimi ni mtaalamu haya mambo, na kila mwaka naanzisha channel nyingi tu za watu za YouTube. Na kama unavyoweza kuona nikianzisha channel basi mambo yanafanikiwa haraka tu. Hata wewe ukitaka unaweza kuongea na mimi tukaongea biashara, nikakuanzishia channel yako ya YouTube, mambo yakawa safi kabisa. Na ukafanya mambo mazuri, ukawa unapata pesa zako na mambo yakawa yanakwenda kirahisi kabisa. Tukutane kuna episode ya 63.